Kilichonisikitisha, yote hayo yashatokea, ndio yashatokea moja moja, huwezi kubadilisha matokeo. Wenzetu wamechukuliwa mbele kwa kabebwa, huwezi kubadilisha. Lakini jana nimemsikia mdogo wangu Alfred anatoa taarifa, anaisoma kwenye TV, anasema kwamba red card imefutwa, Saanya na yule Mpanzu wanachunguzwa. Which is which? Aliyesababisha red card, kwanza red card imefutwa, lakini aliyesababisha ile red card kwa uzembe wake anachunguzwa. Mbona hawakumchunguza Haji Manara alipo akapewa 200,000 juzi? Inawezekana sio Haji yule, labda Hija. Mbona mimi hawajanichunguza? Hajanichunguza kwa sababu wameprove beyond reasonable doubt kwamba yule ni Haji Manara, amekiuka kanuni walizozitaja pale, wakasema kwa hiyo mimi napigwa faini 200,000. Sina tatizo. Labda nilihemkwa kwa furaha baada ya Saanya na Mpanzu kuamua kutuuma, lakini wachezaji wangu inawezekana nimekosea kama binadamu, na I agree. I'm very sorry kwa kuvunja kanuni ile, lakini nilitegemea kwa sababu mimi hawajanichunguza, wangetumia rungu hilo hilo kumwadhibu Saanya na Mpanzu. Hahitaji uchunguzi kujua kwamba lile goli la kauvuta kwa mkono, goli la ajibu halali, red card yake uonevu, haikuhitaji uchunguzi mkubwa.